Several villages in Msambweni after an unknown number of lions invaded and killed cattle. Areas affected include Miembeni, Fingirika, Vumbu, Mivumoni, Darugube, Mgaoni, Kibwaga and Shiba Hills. At Miembeni village effort by KWS officials snare for the marauding animals failed after their trapped dogs. Locals said they are living in fear and urged the government to take the matter seriously by ensuring they use all means to trace the animal, which is giving them sleepless nights.
Simba walikula mojawapo akiwa wa kiume na watatu wa kike. Waliacha watoto wakiwa na shida ya kunyonya, hawana maziwa. Sasa kuna gharama pia ya kuwatafutia maziwa wale ambao wameachwa hivyo hivyo. Ningependelea vile vile nilipwe fidia yangu kulingana na gharama niliyopata ya wanyama walioliwa ambao niliwapata kwa shida nyingi. Hata hivyo ningetaka wanipatie kama 200,000 hivi, ndipo niweze kufurahia roho yangu.
Kwa hivyo sisi tuko na hofu sana, hatuna amani tukiwa katika maeneo yetu, na sisi sio wakimbizi. Kwa hivyo tunahitaji serikali iwe inawajibika. Hata ingekuwa mimi ningeulizwa, ningesema watumie ndege kutafuta ile simba, huenda labda wangempata na akaweza kuondolewa katika haya maeneo, ili wananchi wakawa na amani, wakawacha kuishi na hofu. Mimi sikulala, ukweli usiku sikulala, kwa sababu ninahofia, nina mifugo, sijui ni nini kitatokea. Maisha yamekuwa magumu hivi sasa. Huyu mifugo hao wote wameuawa, na huenda angejisaidia kesho, na saa hii hana msaada wowote atapata, na pia haijulikani atalipwa ama hatalipwa. Maana kulipa kwa wananchi mifugo yao ikidhuriwa inachukua muda, lakini simba ama mnyama pori akidhuriwa, mwananchi hata anaweza anafungwa. Lakini sasa tunahitaji serikali ichukue hatua.
Get the help that they need. Now, Busia town residents have held a peaceful demonstration at Busia police station to condemn and demand justice for the shooting and killing of 26-year-old